Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama, hakika peke yao wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni maulamaa. Imekuja innama. Je, hawa maulamaa ni maulamaa akina nani hawa maulamaa? Je, hal hum ulamaul fiqh am ulamaun nahw am ulamaul lugha, ayu ilmi? Wana elimu gani hawa mpaka wakaitwa maulamaa? Je, ni maulamaa gani hawa? Ili kulipata jibu hili tunarudi katika hadithi ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, man amila bima alima allamahu Allahu ilma ma lam ya'lam, kwamba atakayeyafanyia kazi aliyoyafahamu, allamahu Allahu ilma ma lam ya'lam, atamfundisha Mwenyezi Mungu elimu ambayo ya yale ambayo hakuyafahamu, hakuyatambua. Hapa imekuja allamahu Allah biduni wasita, yani sio kupitia mtu yoyote, ni Mwenyezi Mungu mubasharatan yuallimuhu. Lakini sharti imekuja nini? Man amila bima alima. Kwa maana ni muhimu sana mtu afanye ibada haqqatal ibada, ili Mwenyezi Mungu apate kumfundisha elimu ya yale ambayo hakuyafahamu, kwa sababu hunaka alamun dhahirun wa alamun batin, kuna alamu hii ya dunia na alamu ya batin. Na hapo utapata kugundua kwamba ni kwa nini maasumuni wao hawafanyi dhambi. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amewafundisha ile elimu, wao wanayaona madhambi kwa uhalisia wake.